Ni saa 3 asubuhi katika uwanja wa Afraha jijini Nakuru. Kocha Florence Ofwenje anaandaa uwanja huu kwa matayarisho ya mazoezi ya wachezaji wake. Kocha Florence hutoka nyumbani kwake eneo la Ngata mapema kila siku ya Jumanne kuwasaidia wachezaji hawa katika mazoezi ili washiriki mashindano mbalimbali. Lakini ni kwa nini kocha huyu aliamua kuifunza timu hii ya Nakuru ambayo ina wachezaji wanaoishi na ulemavu?
People with disability walikuja walikuwa na wana launch hizo games zao, wanataka wajue kucheza, wasiwe wakiwekwa kando ati kwa nini hao pia wachezi. Sasa wakakuja Afraha Stadium, wakameet stadium manager, wakamuuliza kama anaweza kuwasaidia kupata coach ambaye anaweza wasaidia kucheza volleyball.
Kocha Florence ana moyo wa kusaidia kwani anawafunza wachezaji hawa bila malipo.
Mi kazi yenye ninafanya ni kazi ya kujitolea, ndaweza sema ni Mungu ananilipa. Kwa vile nashukuru silali chini, mi ni mgonjwa, isipokuwa binadamu lazima tugonjeke. Nagonjeka kidogo lakini ninaamka. Sijaona nimeadmitiwa ati nini. Sasa nasema ni Mungu ananilipa, ndiye anajua mahali napata riziki yangu.
Ukufunzi wa kocha huyu umekabiliwa na changamoto tele, shida kuu ikiwa ni ugumu wa wachezaji wenyewe kufika uwanjani kutokana na ulemavu wao.
Wakikuja hapa hatuna choo penye watajisaidia. Wakishafungua hizo miguu wanapata shida sana pa kwenda pa kujisaidia. Saa zingine unaona ninajikaza na natafuta mtu tunawashikia shuka waweze hata kama ni haja ndogo wajisaidie. Choo ni mbali kutoka hapa mpaka huko chini, hawezi tembea. Akishafungua mguu hawezi akatembea tena. Sasa hizo ni changamoto zenye wanapitia, na hiyo kukuja kiwanja, alafu wakirudi jioni hawana kitu ya kukula, inafanya turn up inakuwa poor yao kukuja mazoezi.
Ametufundisha kuhandle balls, kila kitu ya sitting volleyball, na huwa anatuambia ati sitting volleyball ni mzuri maana unapata exercise, na pia tumeweza hata kutoka tunaenda kaunti zingine, tunakutana na walemavu wengine, anakuwa referee huko, anatuongoza. Tukienda kama ni mahali pa kulala, ni yeye anatusaidia kutubebea bags. Tukifika ni kukula, bado yeye ni yeye anashughulika, maana sisi wengine wako na hizi artificials, wakitoa hawezi tembea tena, unamkuta ni yeye anabeba, anatuelekeza penye tutaenda, anatuweka pamoja.
Licha ya changamoto anazozipitia kocha Florence Ofwenje, bado anajitolea muhanga kuhakikisha kwamba anaipeleka timu hii hadi kiwango cha juu zaidi. Miaka 8 baada ya kocha Florence kuifunza timu hii, amejivunia mataji matatu na pia baadhi ya wachezaji wake wameweza kuteuliwa katika timu ya taifa.
Niko na Fred Omondi na James Mureithi, yeye alichukuliwa kabisa, sasa yuko Nairobi. Iko Margaret Wanjiru na iko Purity Wangoi. Hao huwa wanachukuliwa kwa Kenya team. Hata saizi yenye tunaenda Machakos, tunaenda hiyo selection ya Kenya team ambayo wataenda Rwanda.
Usaidizi wa kocha huyu umewavutia wachezaji wake ambao wamewarai wafadhili na hata serikali ya kaunti kumsaidia kocha wao.
Wakati mwingi iko challenges zenye pengine hana transport ama pengine amechoka, hana mtu wa kumsaidia hivyo. Sasa inabidi Tuesdays tumeweka siku moja tu, Tuesday peke yake ndio waga anakuja specific day. Sasa but kama yuko unaweza kuta ni more, tuko na challenge nyingi juu pengine hatuna watoto, watoto wameenda shule wengine. Sasa boli ikienda mbali pia waga anasaidia kuendea, pengine kama yuko inabidi mnastopisha game ndo mnaendea boli, lakini kama iko kila kitu iko shwari.
Governor aconsider coaches hata angalau, hata kama ni wamsimamishe tu siku moja, awards zikipeanwa wapewe kitu, kwa sababu sijui nani atamu recognize. Aki mama amejitolea kabisa kabisa, hata kuje mlemavu wa aina gani, yeye tu roho yake haichafuki, anamwambia shika, ingia, we utacheza tu, anasema we utacheza tu. Lakini mi ningeomba tu siku moja Mungu afungue njia, aguze county, juu wao ndio wako na resources zote, waweze kumpatia kitu. Maana sisi unajua job zetu most, unajua watu wengi wetu sana hawajasoma sana, so kazi zetu si kubwa sana, so hata labda unaona tunaweza penda kumpea kitu, lakini hatutaweza kila siku juu hatutaweza.
Hata sisi wenyewe tunatamani kumsaidia hata ili apate fedha ambayo anaweza mrudisha kwao ama kusaidia kwake wakati ametoka na jamii wake, bado hatujaweza kupata.
Ndio maana tunaapili hata kwa county government kama unaweza kumsaidia hata na kazi, hata ya kufagia ama kuokota tu makaratasi kwa county, waweze kumjalia apate kazi, ndio apate kitu ambacho anaweza mstiri nayo wakati anakuja kutufunza hapa hivi.
Kwa sasa kocha Florence anaiomba serikali ya kaunti ya Nakuru kufanyia ukarabati uwanja huu wa Afraha ili kufanikisha malengo ya wachezaji hawa.
Unaona asubuhi maji inajaa hapa sana, lazima nikuje mapema nifagie hizo matope, nitoe hizo maji ndio waweze kufanya mazoezi. Hawawezi fanya kama kiwanja ni chafu na nini. Aweze kuwajengea hapa mahali mzuri pao pa kucheza, ikue indoor. Juu hii game ni ya indoor games. Alafu arudi awatengenezee pahali pa kujisaidia.
Kocha Florence Ofwenje hujumuika hapa na wanaspoti hawa kila siku ya Jumanne na Alhamisi, akiwa na wingi wa matumaini kwamba siku moja serikali ya kaunti ya Nakuru itawafadhili wachezaji hawa kikamilifu kila wanapokuwa na mashindano. Nikiripotia runinga ya MBCI kutoka uwanja huu wa Afraha jijini Nakuru, mimi ni Refa Hillary Cheruiyot.